Maji ni siku ya pili ndani ya mwezi wa 10, yani Oktoba mwaka 2025, na natumai kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo. Na hivi sasa tumejiandaa na taarifa kemkem kutoka maeneo tofauti, lakini tunaanza na viamsha.
Ministry of Foreign Affairs inayoongozwa na Musalia Mudavadi atoe taarifa kwa Wakenya na kwa na East Africa, awaeleze hawa watoto wako wapi.
Hasira na hisia za mashirika huku wanaharakati wawili wa Kenya wakiendelea kuzuiliwa Uganda. Mahakama yasitisha zoezi la usajili wa makurutu wa polisi kufuatia kesi ya Harun Mwau mahakamani. Madhila ya wanafunzi wanaohangaika na hali mbaya ya shule ya msingi ya Chebonei huko Emurua Dikirr.
Ilipofika usiku wa saa 4:30 kulitokezea mvua, tunabaki tukiangalia tu shamba na tunaona tu nyazi, hakuna kitu, narudi nyumbani mkono mtupu.
Na mvua kubwa ilionyesha Ahero, kaunti ya Kisumu, yaharibu ekari za mpunga uliokuwa uvunwe wiki hii. Mtazamaji, karibu kwenye Nipashe. Anayenisaidia kwenye matangazo haya kutumia lugha ya ishara ni Yula Nzale. Tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Mahakama imepiga breki zoezi la usajili wa maafisa wapya wa polisi iliyofaa kufanyika Ijumaa kote nchini. Uamuzi huu umefuatia kesi iliyowasilishwa na mfanyabiashara Harun Mwau kuhusu jukumu la tume ya huduma za polisi katika zoezi hili. Hatua hiyo hata hivyo, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amekosoa mahakama kwa kile anasema ni kuingilia kati shughuli hiyo, kama anavyotuarifu sasa Seth Olale.
Katika uamuzi wake, jaji wa mahakama ya leba na uajiri Helen Wasilwa aliamuru shughuli ya kuwasajili maafisa wa usalama iliyoratibiwa kufanyika siku ya Ijumaa katika kaunti zote 47 isitishwe hadi pale hoja iliyowasilishwa na mlalamishi John Harun Mwau itakaposikizwa tarehe 21 mwezi Oktoba. Mlalamishi Harun Mwau alieleza mahakama kwamba tume ya huduma za polisi haina mamlaka ya kisheria kuwasajili polisi na kuwa ni jukumu la inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja na idara ya polisi kutekeleza zoezi hilo. Aidha, mahakama hiyo ya leba na uajiri imeamuru pande husika kwenye kesi kuwasilisha rasmi tetesi zao chini ya siku 7.
Sasa ni aje?
Hata hivyo, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amekosoa mahakama kwa uamuzi wake.
I wish I would call the judge directly. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequence of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years, and how it is very critical for the safety of our country to recruit those police officers urgently.
Akizungumza kwenye kongamano la mwisho la jukwaa la usalama katika kaunti ya Nairobi, Waziri Murkomen alisihi mahakama kutupilia mbali amri hiyo.
We need to replace and to bring energetic police officers who will be trained on time to even help us support the next elections. So I hope that the judge will watch my speech so that I don't need to call her.
Idara ya polisi kupitia taarifa tayari imetangaza kuahirishwa kwa zoezi hilo kama ilivyoagizwa na mahakama. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Tume ya uchaguzi nchini IEBC imeelezea matumaini kuwa idadi ya watu watakaosajiliwa upya kama wapiga kura itaongezeka kinyume na ilivyoshuhudiwa siku chache zilizopita. Tume hiyo ambayo inatembelea vyuo vikuu kuwashawishi vijana kujisajili imesema kuwa ushawishi huo ama ushawishi wao kwa vijana utazaa matunda na kuongeza maradufu idadi ya wanaosajiliwa. Brenda Wanga anatujuza mengi kwenye taarifa ifuatayo.
Siku 4 zimepita tangu kuanza upya kwa usajili wa wapiga kura, na sasa tume ya IEBC imeanzisha safari ya kuipigia debe shughuli hii. Mkondo wa kwanza ukiipata IEBC ikikita kambi katika chuo kikuu cha Pwani kilicho na mamia ya wapiga kura ambao bado hawajajiandikisha.
So far namba za leo tunasema ni za kuridhisha, japo bado ziko chini, lakini si kama siku ya kwanza. Kwa mfano kama leo tumemanage kuregister 70.
Wataki kwetu wanasemanga ati oh, my youths, oh, majenzi hawatapiga kura. 65% of Kenyans are young people. Na sasa nikarealize our young people kuwa collect pamoja ni ngumu sana, kuwaita pamoja ni ngumu sana.
Tume hii ambayo inanuia kuwasajili wapiga kura wapya milioni 6.3 ina kibarua kigumu cha kuwashawishi baadhi ya wapiga kura hao wapya ambao wanataja sababu za kususa kusajiliwa na hata kupiga kura.
The 2022 tulikuwa tunaambiwa ati oh, hustler saidia watu wenye wako chini, hatujasaidika na kitu yoyote. Sasa mimi raundi hii nimesema siwezi piga kura kwa sababu hakuna kitu inanisaidia, na naambia Gen Z wenzangu tusipige kura, not unless our silence, with our silence watatusikiza.
Unapata watu bado hawajapata clear information about hiyo registration, how it's conducted, how it's supposed to be done, when is the period to be done with the registration. So you get unapata kuna shida mingi, changamoto mingi, ama unapata wanafanya mahali kama in another constituency ama they are doing in towns.
Kipindi hiki cha usajili kimekumbatia teknolojia katika kurekodi biodata ya wapiga kura. Hili bado halijakubalika na baadhi ya wapiga kura vijana.
Joseph Waitumet. Kenye naweza sema kwa hiyo iris, apart from hiyo kitu ya kitambo yenye watu walikuwa na chukuliwa hizo nini za macho, yes, sometimes people may fear such things, more so wale wenye wako mashinani huko, sababu hawaelewi ni nini inayofanyika.
Hata hivyo, tume imehakikisha kuwa usalama wa data wapiga kura utazingatiwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Mashirika ya haki nchini sasa yanataka serikali ya Uganda kuwaachilia Wakenya wawili wanaozuiliwa nchini humo haraka iwezekanavyo. Shinikizo za mashirika hayo zinafuatia tuhuma za kutekwa nyara kwa wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo walipohudhuria hafla ya kampeni ya mgombea wa urais wa Uganda Bobi Wine. Gatete Njoroge anatuarifu, huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akisema kwamba wizara ya mashauri ya nchi za kigeni inashughulikia suala hilo.
Tukio la kutekwa nyara kwa Bob Njagi na Nicholas Oyoo katika kituo cha mafuta Kampala, Uganda Jumatano limeendelea kuzua tumbo joto. Wanaharakati pamoja na wanachama wa Free Kenya Movement wanaofanya kazi kwa karibu na wawili hao wakitaka waachiliwe.
Ministry of Foreign Affairs inayoongozwa na Musalia Mudavadi atoe taarifa kwa Wakenya na kwa wana East Africa, awaeleze hawa watoto wako wapi, kwa maana jukumu la kwanza la serikali ni kulinda maisha ya Wakenya.
The circumstances surrounding the abduction raise serious concerns about safety of Kenyan citizens in Uganda and the potential collaboration between the Kenya and Ugandan governments.
Wanaharakati hao wanasema tukio hilo ni la kutamausha, kwani wenzao walikuwa Uganda kwa shughuli za kuwasaidia marafiki zao katika kampeni za kisiasa.
Our demand this evening, we give unconditional terms to the government of Kenya that the two Kenyans be released immediately. If this doesn't happen, we'll descend on the Ugandan embassy tomorrow.
Mwaniaji urais wa chama cha National Unity Platform, Bobi Wine, amekashifu kitendo hicho na kutaka kuachiliwa kwa wawili hao. Wine pia amehusisha kutekwa nyara kwao na kampeni zake, akisema wawili hao walikuwa wakiunga safari yake ya urais. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akizungumza hapa Nairobi amesema serikali inashughulikia ripoti za kutekwa nyara kwa wanaharakati hao.
Like some of the Kenyans who went to neighboring country, I want to assure you that the Foreign Affairs Ministry is handling those issues and everybody will be accounted for. It is the duty of the government of Kenya to protect its citizens in any part of the world.
Chama cha mawakili nchini LSK na shirika la Amnesty International Kenya yameongoza mashirika mengine ya haki kushtumu tukio hilo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Wizara ya Elimu na viongozi jioni hii ya leo wamewekwa kwenye darubini kufuatia hali mbovu ya shule ya msingi ya sekondari ya Chebonei katika eneo bunge la Emurua Dikirr katika kaunti ya Narok. Mbali na miundo misingi mibaya katika kaunti hiyo, Wanafunzi wengine wanalazimika kusomea hata jikoni kwa ukosefu wa madarasa. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alizuru shule hii iliyoanzishwa mwaka 2008 na hii hapa taarifa yake.
Hii ndiyo taswira inayotukaribisha katika shule ya msingi ya Chebonei, Emurua Dikirr, kaunti ya Narok. Kabla kufika hapa, ilitulazimu tupige guu kufuatia ubovu wa barabara inayotufikisha hapa. Kwa miaka sasa, wazazi na wanakijiji wamekuwa wakililia Wizara ya Elimu na uongozi wa kaunti ya Narok kubadili taswira hapa. Shule hii iliyoanzishwa mwaka 2008 inazongwa na matatizo tele licha ya kuwepo kwa baadhi ya majengo ya muda, moja likiwa limejengwa na wazazi, jingine likijengwa na pesa ya hazina ya CDF na ambalo sasa limeanza kuporomoka likijengwa na shirika la World Vision. Ila wanaoumia zaidi hapa ni wanafunzi wa chekechea hadi gredi ya 6. Madarasa haya ya mbao na mabati ndiyo yanasitiri watoto hawa walio na hamu ya kukata kiu ya elimu. Wengine wakivumilia tope hizi wakiwa miguu tupu. Wimbo wa ukosefu wa madarasa umeimbwa sana, sio na walimu, wazazi na hata wanakijiji, ila hakuna mengi ya kujivunia.
Tuna nafasi ya kufundisha watoto. There is also another class ambayo hata tumebadilisha kwa visas, I mean, kwa library because kuna a lot, there is a big crack inaweza angukia watoto.
Jengo hili ambalo liko nje ya shule ndimo wanafunzi wa gredi ya pili husomea. Kwa kawaida hapa ni jikoni la washirika wa kanisa moja eneo hili, na upande huu ikiwa ndio jikoni la walimu, na mazingira ni mabovu.
Watoto wetu anakaa darasani, maji iko ndani, watoto wetu wako na shida, tena tuko na shida barabarani, kila kitu ni mbaya hapa, hata stima hakuna hapa. Tuko hapa tu na tunaomba nani bwana president yetu Bwana William Ruto kuja saidia sisi Chebonei.
Majengo haya ambayo yangali kukamilika yamechukua miaka kuanzishwa. Na hapa nimo ndani ya darasa ambalo linasitiri madarasa mengine matatu, upande huu ukiwa ni wanafunzi wa PP1, upande mwingine wanafunzi wa PP2, na hapa nilipo ni wanafunzi wa gredi ya kwanza, wote wakiwa wanafundishwa kwa wakati moja. Dhihirisho tosha kwamba shule hii inapitia changamoto nyingi, hususan kuhusiana na masuala ya kimiundo msingi. Japo masomo yanaendelea, wanafunzi na usimamizi wa shule hii wakiishi tu kwa matumaini kwamba ipo siku watakumbukwa.
Wanafunzi hawafiki huku, ikinyesha tu kidogo hivi, wanafunzi hawafiki hapa.
So tumeamua kama kanisa kupea hiyo third kitchen, hii shule waendelee kuwa class because hakuna classes.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Emurua Dikirr.
Watu wanne wamefariki huku wengine 10 wakijeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Kanagoni kwenye barabara ya Malindi kuelekea Garsen. Walioshuhudia wanasema ajali hiyo ilitokea baada ya gari ya abiria iliyokuwa ikitoka Malindi kuelekea Tana River kupata hitilafu na kupasuka gurudumu kabla ya ajali hiyo. Kamanda wa polisi eneo la Magarini Francis Mwangi amesema kuwa waliojeruhiwa wanaendelea kutibiwa katika hospitali mbalimbali mjini Malindi. Mwangi amewataka madereva na abiria kuendelea kuwa waangalifu barabarani. Wahudumu wa afya katika kaunti ya Nairobi wameandamana wakidai mishahara yao ya miezi mitatu. Wahudumu hao chini ya vyama 7 vya wahudumu wa afya wamemkashifu gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa kukiuka makubaliano yao ya awali na kukosa kuwajibika. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, wahudumu hao wameapa kuendelea na mgomo wao katika kaunti wakisema lazima walipwe pesa zao.
Wahudumu hawa chini ya vyama 7 vya wafanyikazi wa afya waliandamana hadi afisi za kaunti ya Nairobi. Wanasema kucheleweshwa kwa mishahara kumevuruga maisha yao.
Kuishi Nairobi bila mishahara for 3 months, imagine inawezekana aje? Hiyo ni kitu haiwezekani. Tuko na nyumba tunafaa kulipa rent, tuko na watoto wako shule, tunafaa kuenda kazini.
It's the third month we have not received salaries for August, September, and now we are in October.
Yes.
We have been deducted loans, SACCO, and these monies are not being submitted.
Wahudumu hawa wakiahidi kuendeleza mgomo na kusimamisha huduma za afya jijini hadi madai yao yashughulikiwe, kwani hawapati huduma wanazotoa kwa wananchi baada ya bima ya SHA kusitishwa kufuatia kucheleweshwa kwa makato yao.
Ifika tarehe 9 SHA inaacha kufanya kazi. Sasa sisi kama wafanyikazi tunakuwa exposed kwa sababu tarehe 9 tarehe 10 hakuna bima ya afya. Sasa bima ya afya bila mshahara hata tujilipie sisi wenyewe hatutaweza.
We have had the employer commit to resolve these issues only for them to go against the agreements. So non-honoring of agreements is one of the reasons why we are out here.
Kwa upande wake, waziri wa fedha katika kaunti ya Nairobi Charles Kerich amesema kuwa tayari mshahara ya wahudumu hao umelipwa hadi mwezi Agosti, akiongeza kuwa wizara ya fedha upande wa serikali kuu imewaahidi kuwa mgao utafika wiki hii ili kuwawezesha kumaliza deni hiyo. Kwa upande mwingine, wabunge kutoka kaunti ya Kiambu wamelalamikia hali mbaya ya afya katika kaunti hiyo kufuatia mgomo wa madaktari zaidi ya miezi mitatu.
No fewer than 20 mothers have lost their lives during childbirth or for preventable post-delivery complications. Cases that not have been turned fatal if basic medical supervision had been available. Emergency referrals to neighboring counties have become journey of last resort.
Hospitals of Kiambu County are in ICU, all of them. The hospitals themselves are sick. There are no medicine, there are no doctors, the cleaners are not there, the facilities are in a mess. Not only even in the hospitals, even if you go to the morgues, the stench is coming from far and wide. The estates next to those morgues, we are talking about the health sector in Kiambu County has truly failed.
Viongozi hao wakimtaka Gavana Kimani Wamatangi kusuluhisha mgogoro huo ili wenyeji wa Kiambu wapate huduma. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Mwalimu anayedaiwa kumchapa mtoto aliyefariki akipokea matibabu katika hospitali kuu ya Kilifi amekamatwa. Mwalimu huyo kwa jina Ian Tembo Mwavuna alikamatwa leo na kuandikisha taarifa na maafisa wa polisi. Mshukiwa huyo ambaye ni mwalimu katika shule ya Gongoni, kaunti ya Kilifi, anadaiwa kumchapa marehemu mwanafunzi Anesti Nziza Tunje kichwani mara kadhaa na kusababisha damu kuganda kabla ya mwanafunzi huyo kufariki akipokea matibabu hospitalini. Mshukiwa anatazamiwa kufikishwa mahakamani Shanzu hapo kesho. Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde. Karibu tena. Zaidi ya ekari 100 za mpunga zimeharibiwa kufuatia mvua iliyoonyesha usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Kisumu. Wakulima kutoka eneo la Kochieng wanakadiria hasara kubwa, kwani wengi wao walikuwa wamejitayarisha kuvuna hii leo. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, madarasa pia yameharibiwa na mvua hiyo, huku waathiriwa wakitaka fidia kutoka kwa serikali.
Athari ya mvua ilionyesha Jumatano usiku ni dhahiri katika eneo la Kochieng, kaunti ya Kisumu. Wakulima wa mpunga wakiokota mazao ambayo yaliharibiwa na mvua hiyo. Wengi waliokuwa wakitarajia kuvuna sasa wakisalia njia panda.
Jana nilikuwa shambani na nilikuwa na nia ya kuvuna mchele yangu, lakini kwa bahati mbaya ilipofika usiku wa saa 4 hivi na nusu kulitokezea mvua. Tunabaki tukiangalia tu shamba na tunaona tu nyazi, hakuna kitu, narudi nyumbani mkono mtupu.
Anzia saa 4 nimepata kama mvua imenyesha ile ajabu sipokuona tangu waanze kulima hii hapa shamba. Sasa naomba serikali kama unaweza saidia sisi, nasaidia na mbolea na wale wa wakulima arudi na kitu kidogo, hata bado iko na momentum naweza lima siku ingine.
Mvua hiyo pia ilisababisha uharibifu katika maeneo mengine ikiwemo shule ya upili ya Ayecho Obumba ambapo madarasa yaliharibiwa. Waathiriwa sasa wakiirai serikali kuwafidia.
Emergency funds yenye tuliweka kwa budget ilikuwa 100 million. Pesa ambayo tuliweka kwa disaster ilikuwa around 16 million. Sasa kwa sababu tuliweka hiyo pesa, tunaomba gavana wetu. Barua tushaandika na tunamuomba pia, najua atasikia hii, wajaribu kabisa wakulima wasaidiwe.
Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga, mvua kubwa itaendelea katika sehemu mbalimbali humu nchini hadi wiki ijayo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Rais William Ruto ametoa zawadi ya shilingi milioni 27 kwa wanariadha wa Kenya walioshinda nishani 11 katika mashindano ya dunia ya Tokyo huko Japan majuma mawili yaliyopita. Rais Ruto pia aliahidi kuwa wanariadha 500 watajumuishwa katika vikosi tofauti vya usalama hapa nchini, kama anavyoarifu sasa Emmanuel To.
Kipkorir, bronze medal in the 1500.
Walipanda jukwani mmoja baada ya mwingine wakikaribishwa kwa wimbo wa taifa uliotanda hewani jijini Tokyo, Japan, majuma mawili yaliyopita wakati wa mashindano ya dunia ya riadha.
For her, it's a whopping 5 million Kenyan shillings.
Nahodha wao Faith Kipyegon akiwa wa kwanza kukabidhiwa kitita chake cha shilingi milioni 5 baada ya kunyakua nishani ya dhahabu katika mbio za mita 1500 na fedha katika mbio za mita 5000.
Converting that sub 4 personal best.
Wengine waliovuna ikuluni ni Beatrice Chebet aliyetia kibindoni shilingi milioni 6 kwa kushinda mbio za mita 10,000 na 5,000. Peres Jepchirchir aliibuka kidedea katika mbio za marathon. Faith Cherotich ambaye ni bingwa wa dunia wa mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji, Lilian Odira wa mita 800 na Emmanuel Wanyonyi aliyetimka na kubeba medali ya dhahabu ya mita 800 wanaume. Kila mshindi wa dhahabu akikabidhiwa shilingi milioni 3, nishani ya fedha shilingi milioni 2 na shaba milioni 1.
Athletics Championships in Tokyo, Japan. This is a very emotional moment. I don't know why.
Rais Ruto akilemewa na hisia, akifurahishwa na ushindi mkubwa wa wanariadha hao, Kenya ikimaliza ya pili nyuma ya Marekani na medali 11 kwenye mashindano hayo.
Our DNA as a nation is not for the usual and the ordinary and the average.
Rais pia akiwaahidi kuwa wanariadha watajumuishwa kwenye vikosi vya jeshi, polisi na asasi zingine za usalama.
A total of 500 sportsmen will be hired into our disciplined services.
I want to thank the team that has returned from Tokyo for sustaining our national dignity and our track record in athletics.
We did amazing as women. We came back home with 6 gold medals and 1 gold medal from men's side. So men, you have to pull your socks up.
Rais Ruto aidha akitetea mradi wake wa nyumba za serikali ambazo pia ziliahidiwa wanariadha hao.
When we say that we are going to make affordable house available to anybody, including our athletes here, it means the government of Kenya is going to pay.
Emmanuel To, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Washukiwa 22 wa ugaidi walioshutumiwa kutekeleza ama kuteketeza vituo vya polisi vya Makongeni na Matuu wakati wa maandamano ya Sabasaba hawakujibu mashtaka kama ilivyotarajiwa baada ya upande wa mashtaka kuomba muda wa kubadilisha makosa yao. Wakati huo huo, mahakama imekataa kumpa dhamana Edward Gituku, Mkenya aliyekamatwa kwa madai ya kujaribu kuwasafirisha wanajeshi waliostaafu kwenda nchini Urusi. Willy Lusige anaarifu.
Washukiwa 16 wanaodaiwa kuteketeza kituo cha polisi cha Makongeni mjini Thika na wengine 7 kuteketeza kituo cha polisi cha Matuu walifika mahakama ya Kahawa kuanza kesi zao. Lakini walishangaa walipofahamishwa kuwa mashtaka hayataanza mara moja kwa sababu upande wa mashtaka unataka kubadilisha makosa baada ya uchunguzi kutokamilika. Mahakama ikielekeza wahudhurie tena Jumanne kufahamishwa mashtaka mapya. Pia mahakama ilikataa kuamua jumla ya maombi yao kuhusu pikipiki na tuktuk zao ambazo polisi bado wanazishikilia.
On the issue of the motorcycles, please let's pursue it otherwise. That issue was not raised. It was not part of the reason why the OCS came. So let's deal with that separately.
Kupitia wakili wao, washukiwa wakilalamika kuwa serikali haina ushahidi na inaendelea kuwachelewesha kimakusudi.
Certainly it seems that the prosecution doesn't have a case, and that is why they are dilly-dallying, trying to patch up charges here and there. They don't have anything.
I would ask them that they casually acknowledge that they don't have any charges and close the files.
Wakati huo huo, mahakama ilimnyima dhamana Edward Gituku aliyekamatwa kwa madai ya kuhusika na ulanguzi wa wanajeshi wa KDF waliostaafu kwenda Urusi, upande wa mashtaka ukidai huenda akaharibu uchunguzi.
This court reserves ruling in this matter to the 8th of October. Court will revert on the 8th of October to render a ruling on the issue of bail and bond. He can remain at the police station. Yes.
Gituku kupitia mawakili wake alisisitiza kuwa hakufanya kosa, akisema kazi yake ni kuwapa wanajeshi waliostaafu ajira halali nje ya nchi.
These are people who have served in the Kenyan Defense Forces and they have exited with honor. They have left cleared by the Kenyan judiciary and they are going to Russia to look for a job. This is a business rivalry. Companies that recruit ex-military officers are all over worldwide.
Tuna imani kuwa ikiwa koti itafuata sheria na ushahidi ambao umeweza kuwekwa hapa mahakamani, tunaweza pata dhamana.
Ili Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Does justice only serve?
Visa vya wizi vinaendelea kushuhudiwa hapa Nairobi na viunga vyake, huku wahalifu sasa wakitumia mbinu mpya kutekeleza wizi huo. Majambazi hao wanatumia magari ya kifahari kuingia katika baadhi ya mitaa na kuiba kutoka kwa wakazi ambao hawako nyumbani. Ode Francis alikuwa Embakasi na Syokimau na ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika siku za hivi punde, wahalifu wameanza kutumia mbinu mpya kuwaibia watu. Mara hii wanatumia magari ya kifahari kuingia katika mitaa na kutekeleza uhalifu wao. Katika mtaa wa Embakasi, kanda hii ya CCTV inaonyesha mfanyabiashara huyu akiingia katika benki na kutoa pesa, ila asichojua ni kuwa alikuwa anafuatwa na wahalifu wakitumia gari aina ya X-Trail, gari ambalo lilimfuata jamaa huyu. Mbali na wahusika hao kuingia naye ndani ya benki, na alipofika kazini, gari hilo linaonekana kuegeshwa kando ya gari lake. Baada ya mazungumzo miongoni mwa wahalifu hao, gari lao linaonekana kuondoka, ila gari la aliyekuwa mwenye benki limevunjwa dirisha. Hata hivyo, jaribio lao la kuiba hazikufaulu, kwani mwenye gari aliondoka na pesa alizokuwa ametoa benki. Stakabadhi kutoka NTSA zinaonyesha gari hilo linamilikiwa na kampuni moja jijini. Hayakuishia hapo. Kuanzia mnamo tarehe 26 hadi tarehe 29 Septemba mwaka huu, gari lingine aina ya Prado linaonekana katika mitaa kadhaa jijini. Kanda za CCTV zikionyesha gari hilo katika mitaa ya General Madhenge, Rupa Parklands, barabara ya Shanzu pamoja na mtaa wa Sunpark Syokimau. Wakazi wanasema majambazi hao hujifanya wanatafuta nyumba, kisha wanalenga nyumba ambazo wenyewe hawako, ambapo wanavunja mlango na kuiba mali.
Akaniambia anaenda C4. Yes, ya mwisho.
Anakuambia nini?
Hivyo sasa akiniambia tumeenda nyumba ya mwisho.
Kufikia sasa hakuna maelezo kamili kuhusu gari hili wala wamiliki. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Familia moja ya Mombasa inalilia haki miaka miwili baada ya jamaa yao kufariki katika njia tata eneo la Diani. Kennedy Olilo Obura anadaiwa kuuawa baada ya kuhudhuria harusi ya rafiki yake. Familia inadai juhudi za kupata haki zinaendelea kukumbwa na vikwazo, kwani hata kesi haijaanza mahakamani. Francis Mtalaki anaarifu.
Picha hii ya Kennedy Olilo Obura na rafiki yake akifunga harusi ndiyo kumbukumbu waliosalia nayo wazazi wake. Kennedy alikumbana na mauti yake muda mchache baada ya kusimamia harusi tarehe 5 Novemba mwaka 2023. Miaka miwili baadaye, wazazi wake bado wanasaka haki.
Mtoto wangu aliuliwa kinyama, na chenye kinaniumiza sana mimi mpaka wa leo ni hizi PR ambao homicide director ambao anatufanyia sisi kama wazazi. Si vyema kabisa. Mtoto wako ni mtu mzima, alikuwa anafanya kazi, anajitegemea mwenyewe. Mtoto wako ameuliwa kinyama kwa nyumba ya rafiki yake mwenye aliyemuita aende amsimamie kwa harusi. Nyinyi simu mkipata ameuawa. Huyu kijana hakuwahi shikwa hata siku moja.
Kuna njama fiche, kuna vitu vingine wanaficha, hawataki vionekane.
Wakili akijaribu kuelezea hii new team ya DCI, chunguzeni sehemu ABCD, hawataki. Kwa nini hawataki?
Wanasema imekuwa vigumu kupata haki, kila ofisi wanazobisha wamekuwa wakipokea vikwazo na hata vitisho, mshukiwa mkuu akisalia huru zaidi ya mwaka mmoja, huku mwingine akidaiwa kutoweka.
I'm bleeding inside. I'm dying slowly by slowly because of this boy of mine. Lakini kama ni waheshimiwa, mara moja data zimeshachunguzwa nini? Kwani huyu wangu hizo data haziwezi patikana? Tunataka pia hizo bank statements, lawyer anataka apewe, wamekataa kumpatia.
Wanalaumu afisi ya mkurugenzi wa uchunguzi wa mauaji ya jinai DCI kwa kile wanachodai kuwa licha ya kutoa ushahidi, baadhi ya stakabadhi muhimu zinadaiwa kupotea, huku wakidai pia kupokea vitisho. Mashirika ya kutetea haki sasa yakitaka majibu.
Hivi tunaambiwa na IO ambaye alikuweko, ambaye ametoka kwa hii case, tell that mama to move on. Mimi huwa najiuliza nita move on vipi kama sijajua kilichotokea? Na hali mkiangalia kijana aliuliwa. Tunaambiwa sisi we have, tupende tusipende, we have to move on. Mara sometimes unakuwa threatened.
Twaona maofisa wamezembea kwa kazi yao. Kwa nini miaka miwili hakuna inquest? Kwa nini miaka miwili sasa hakuna, nobody has been arrested? Tutaleta maandamano makubwa sana katika ofisi zao kule Kiambu headquarter. I mean, we are coming to your office. Tutakuja na hii familia, tutamobilize watu.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Baada ya taarifa hiyo tunapumzika kidogo, tutakaporejea taarifa ya spoti. Kocha wa timu ya taifa ya kandanda ya wanawake Harambee Starlets Beldine Odemba amewaita wachezaji sita kutoka timu ya Rising Starlets kwenye kikosi cha kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika. Odemba amewataja wachezaji 38 kufika kambini Jumapili tarehe 5 Oktoba. Mlinda lango wa Vihiga Queens Mercy Akoth, ambaye alikosa mechi zote mbili za Rising Starlets dhidi ya Ethiopia mwezi jana, ameitwa kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Starlets. Wengine ni Lorin Ilavonga, Fasila Adhiambo, Elizabeth Muteshi, Charlene Opisa na Charity Midewa. Kikosi hicho kina mabeki wanne wapya huku safu ya kiufundi ikitafuta njia za kukabiliana na udhaifu wa safu ya ulinzi. Kenya itakuwa mwenyeji wa Gambia tarehe 24 Oktoba mjini Nairobi kabla ya kucheza mechi ya marudiano nchini Senegal siku 4 baadaye. Mshindi wa jumla wa mikondo hiyo miwili atafuzu kwa fainali za AFCON ya wanawake.